Sheria kwa upande wa misitu imesimamiwa na wahifadhi wa misitu, lakini upande wa mazingira tunayo sheria ya mwaka 2004 ambapo inatoa kwa ujumla nini kifanyike kwenye utunzaji wa mazingira. Inatoa mamlaka kwa vyombo vinavyosimamia mazingira hasa NEMC kushirikiana na wadau mbalimbali waweze kusimamia sheria za mazingira na wasaidie watu wote kwenye utunzaji wa mazingira kwa namna moja au nyingine.
Na hali ikoje sasa?
Kwa sasa hivi hali ya mazingira, elimu inaendelea kutolewa kwa namna moja au nyingine, watu wanaendelea kupata ujuzi kwenye utunzaji wa mazingira, japo bado kwa kiasi fulani, hasa maeneo ya vijijini. Kwa bado kuna nguvu inatakiwa iongezwe kwenye swala hili ili kufanikisha mambo yote. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali wa sheria kama Kipafo na maeneo mengine, ambapo wote tumejadiliana kwa umoja kwenye kuhimiza kwenye utunzaji wa mazingira, ambapo kila mmoja kutokana na nyanja aliyopo amechangia kwa namna fulani kwamba ni nini kifanyike kwenye utunzaji wa mazingira.
Mazingira yanatunzwa na watu wanaelimishwa, lakini muda mwingine unakuta kama vile yani wanasahau, wanapuuzia puuzia. Kwa mfano kuna nyumba nyingine unakuta hawana vyoo, hawana mashimo ya taka.
Toa kusaidia juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wananchi ili wananchi waweze kuelewa umuhimu wa mazingira, wakijua kwamba mazingira ndiyo sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna imani kabisa, kwa sababu mashirika yanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ambamo watu wanaishi sana. Kwa hiyo elimu yao mbali na serikali inaweza ikawafikia watu kwa urahisi zaidi kuliko mtu kuelewa tu kwamba usikate miti bila kujua faida na hasara zinazoweza kupatikana, kwa sababu uharibifu wa mazingira hasara zake ni kubwa kuliko ambavyo tunge nani, yani hasara zake ni kubwa kwa sababu zinaathiri wanyama, lakini zinaathiri upatikanaji wa chakula, kwa sababu tunategemea mazingira mazuri ili tuweze kuzalisha vizuri.
Jamii inaendelea kupata elimu na serikali inajitahidi kuendelea kutoa elimu aidha kupitia vyombo vya habari, matamasha mbalimbali. Lakini sasa tuna haja ya sisi wanajamii wenyewe kuwa tayari kuendana na hali halisi na mabadiliko ya teknolojia kila kunapokucha kuna mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo hatuna budi kubadilika kuendana nayo, ikiwa ni pamoja na kuzingatia taratibu za sheria au sera inayokuwa imewekwa katika swala zima la mazingira.
Katika serikali yetu na kwa wadau, ili tuangalie, tunategemea lengo kuu tupate chachu ya maendeleo, chachu kwenye mazingira, kwenye utunzaji, ili mazingira yawe vizuri, kuanzia kwenye familia hadi kwenye jamii kiujumla. Lakini pia katika kuboresha maisha, tunatarajia tutokomeze kundi ambalo halishiriki katika masuala ya kujiingizia kiuchumi, na tunategemea targeted kubwa ni kufuta haya makundi lika ambayo yanajihusisha na drug abuse, yanajihusisha ya unakuta wanaamka tu ni kwenda vijiweni bila kuwa na chochote kile. Tukifanya hivyo kwa tumeondoa pia vitendo viovu katika mazingira yetu, hususan Kibondo na katika taifa letu la Tanzania.